Jinunulie shamba langu lililoko Anathothi, maana haki ya ukombozi ni yako, ulinunue. Basi Hanameli mwana wa mjomba wangu akanijia ndani ya uwanda wa walinzi, sawasawa na lile neno la Bwana, akanambia, tafadhali ulinunue shamba langu lililoko Anathothi katika nchi ya Benjamini, maana haki ya urithi ni yako na haki ya ukombozi ni yako, ujinunulie. Ndipo nikajua kama neno hili ni neno la Bwana. Basi nikalinunua shamba lile lililoko Anathothi kwa Hanameli mwana wa mjomba wangu, nikampimia fedha yake shekeli 17 fedha. 33, 24 to 27. Hapo mbele tu ruka mstari wa 24 tasoma. Angalia, maboma haya yameujia mji huu ili kuutoa, na mji huu umetiwa katika mikono ya Wakaldayo wanaopigana nao kwa sababu ya upanga na njaa na tauni, na hayo uliyosema yamekuwa, na tazama, wewe unayaona. Nawe ee Bwana Mungu umeniambia, jinunulie shamba lile kwa fedha, ukawatie mashahidi. Iwapo mji huu umetiwa katika mikono ya Wakaldayo, je, itakuwaje? Ndipo neno la Bwana likanijia Yeremia kusema, tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno ngumu lolote nisilo liweza? Tusome mstari wa 37, twende 37, 37 hapo hapo tu mbele 37 itasoma. Tazama, nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote niliowafukuza katika hasira yangu na uchungu wangu na ghadhabu yangu, nami nitawaleta tena hata mahali hapa, nami nitawakalisha salama salamini, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao. Nami nitawapa moyo mmoja na njia moja, wapate kunicha siku zote kwa mema yao na kwa watoto wao baada ya wao. Taendelea. Nami nitafanya agano la milele pamoja nao, kwamba sitageuka wala kuwaacha, ili niwatende mema, nami nitatia kicho changu mioyoni mwao ili wasiniache. Wacha niachie hapo. Haleluya. Nimesema Mungu akiwa amehusika, tukihusisha Mungu katika jina la Yesu, Mungu akiwa amehusika katika hii safari, nasema ni ya uregesho, yanawezekana na itawezekana katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi uko umbali kiasi gani, ni wapi ambapo uko mbali kiasi gani na maisha yale ambayo unastahili kuishi, haijalishi uko mbali kiasi gani na hatima yako sawasawa na mapenzi ya Bwana, lakini nataka nikwambie siku ya leo katika jina la Yesu, mahali ambapo Mungu amehusishwa na anahusika Pastor Morris, yote yanawezekana katika jina la Yesu Kristo. Yanawezekana ukarudi mahali ambapo Mungu alikuumba, Mungu alikusudia huwe. Yanawezekana kabisa katika jina la Yesu. Na hilo ndilo jambo narudia tena, limekuwa ndani ya moyo wangu, maana napoomba nahisi ya kwamba kuna watu ambao hakika maisha yao, napoomba katika jina la Yesu, nahisi ya kwamba hakika hizi hali si za kiungu, si za kiungu. Kung'ang'ana kwingine na hisi ya kwamba si kwa kiungu, ni vitu ambavyo vilitendwa zamani, vilitendwa wakati ambapo tulikuwa tumelala kiroho, na zile vitu asijapata wa kuziondoa. Wacheni waambie katika jina la Yesu, kuna vitu ambavyo tusiposimama na kupambana nazo hazitaondoka, zitabaki mahali pale. Kuna mambo ambayo tusiposimama hakika hayataondoka. Tutaangalia katika Biblia, Mungu anapeana ahadi. Tutaangalia katika Biblia, lakini ile ahadi kwa mwanadamu isipopata wa kuifuatilia, Wa kuifuatilia kwa Mungu na kuipigania. Ahadi zingine zitakawia na zingine huenda zisitimie katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo nataka tuanze safari sote pamoja katika jina la Yesu ya kurudi mahali ambapo Mungu alituumba, mahali ambapo Mungu anatutaka tuwe kama watu binafsi na kama kanisa katika jina la Yesu Kristo. Na nasema tena, Mungu akiwemo, Mungu akiwa pamoja nasi, itawezekana. Hakika itawezekana, na hilo jambo litawezekana. Na ina hakika katika jina la Yesu haya mambo tutayaona. Baadhi ya sisi maisha yetu, hali zetu zikiwa zinabadilika kwa utukufu wa Bwana, ushuhuda ambao ulio hai katika jina la Yesu Kristo, na ambayo utakuwa ya kwamba ni mkono wa Mungu, ni kazi ya Mungu katika jina la Yesu. Mungu, wana wa Israeli wanaenda mateka, na yale mateka haikuwa mateka rahisi. Haleluya. Kwenda Babiloni haikuwa mateka rahisi, kwa kuwa Yerusalemu na Yuda ilichomwa, hekalu likachomwa. Nebukadneza alichoma kila kitu, aliangusha kila kitu, kila kitu kilichomwa, kuta zikaangushwa, kila kitu. Yerusalemu ikabaki ukiwa, ikabaki desolation. Haleluya. Kuna mistari sikusoma pale ambayo Mungu anaambia nyumba ya Israeli, mnasema ya kwamba Yerusalemu iko ukiwa, hakuna mtu, hakuna mnyama, hakuna chochote. Haleluya. Lakini Mungu anawaambia haya yote katika jina la Yesu patakuwa na watu tena. Na Mungu anamwambia Yeremia, sikia Yeremia, hili ujue I am serious with what I'm saying. Ninamaanisha kwa kile ambacho ninachokisema. Nitatuma mtu kwako na atakuja Yeremia, na atakapokuja utanunua shamba kwake. Maana hii ni ishara mashamba yatanunuliwa Yerusalemu. Hii ni ishara ya kwamba Yerusalemu watu watabaki tena, watu watanunua mashamba, watu watajenga, watu watamiliki Yerusalemu. Akamwambia, sikia Yeremia, nitatuma mtu. Na yule mtu alipokuja kwa Yeremia kama vile Mungu alivyomwagiza, ndio Yeremia akajua mimi sikuongea naye, ni Mungu aliniambia atakuja na amekuja. Yeremia akasema hili ni neno la Bwana. Lakini Yeremia akarudi kwa maombi na akamuuliza Bwana. Kuna swali anamuuliza pale mstari wa 25, nawe ewe Bwana Mungu umeniambia jinunulie shamba lile kwa fedha, ukawatie mashahidi, iwapo mji huu umetiwa katika mikono ya Wakaldayo, je, itakuwaje? Yeremia anauliza Bwana, niambie Bwana, itakuwaje? Umeniambia ninunue shamba ili hii mji umeingia mikononi mwa Wakaldayo. Na Mungu pale akamjibu akamwambia Yeremia, haujui? Tazama, mimi ni Bwana, ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno ngumu lolote nisiloliweza? Haleluya. Ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo ngumu lolote ambalo asiloliweza? Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Tutaangalia mahali hapa kwa nini Mungu anaambia Yeremia, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo ambalo nisiloliweza na hakuna jambo ambalo Mungu asiloliweza, katika jina la Yesu. Wacha tuangalie kitabu cha Ezra, Ezra 1:1 mpaka 4. Tuangalie kitabu cha Ezra, Ezra 1 mpaka 4 katika jina la Yesu, na tutabarikiwa katika jina la Yesu. Kitabu cha Ezra, Ezra 1:1 mpaka 4 na tutabarikiwa. Ezra 1:1 to 4. Tuko pamoja? Wale wako kule nyuma, tuko pamoja? Amen. Nitasoma. Ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Ajemi, ili kwamba neno la Bwana alilolisema kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa, Bwana akamwamusha roho yake Koreshi mfalme wa Ajemi, hata akapiga mbiu katika ufalme wake wote. Akaniandikia pia akisema, Koreshi mfalme wa Ajemi asema hivi, Bwana Mungu wa mbinguni amenipa falme zote za dunia, naye ameniagiza nimjengee nyumba katika Yerusalemu ulioko Yuda. Basi Kila mtu katika nyinyi nyote mlio wake, Bwana Mungu wake na awe pamoja naye, na akwae mpaka Yerusalemu ulioko Yuda, akajenga nyumba ya Bwana Mungu wa Israeli. Yeye ndiye Mungu iliyoko Yerusalemu, na mtu awaye yeyote aliyesalia mahali popote akaapo hali ya ugeni, na asaidiwe na watu wa mahali pake kwa fedha, kwa dhahabu na mali na wanyama, zaidi ya vitu vilivyotolewa vitolewavyo kwa hiari ya mtu kwa ajili ya nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu. Haleluya! Nipungieni mkono. Inawezekana katika jina la Yesu. Haijalishi uko mbali kiasi gani. Nimekwambia as long as God is involved, it is possible, Pastor Morris. Uregesho unawezekana. Tutaangalia hapa katika Biblia. Kwa hivyo Mungu alipomwambia, maana Yeremia alimuuliza, sasa Mungu, Nebukadneza ametuchukua. Sasa Mungu, Nebukadneza amechoma Yerusalemu. Hapa mahali ni ukiwa, hakuna kitu kimebaki. Anamuuliza Mungu, itakuwaje unaniambia ninunue shamba tutarudi kujenga? Niliwaambia hawa watu walienda utumani, hawakuenda kama Wachina kwenda kujenga barabara, walienda kutumika huko. Kwa hivyo Yeremia anashangaa vipi? Na Mungu anamwambia, sikia Yeremia, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo lisilowezekana. Na pale the 29, is it 29? Yes, 29, 11 to 14. Mungu alikuwa amewaambia, najua mpango niliona. Kwa hivyo Mungu alipokuwa anamwambia mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, na mpango ambao Mungu alikuwa nao katika akili za wana wa Israeli na akili za Yeremia, walikuwa wamemwangalia huyu Nebukadneza na kile ambacho Nebukadneza alitenda. Walikuwa wanaangalia vile Yerusalemu ilivyokuwa, kama vile ambavyo hata anapohubiri unasema wewe mchungaji haujui hali zangu, wewe mchungaji haujui mapato yangu, wewe mchungaji haujui kile napitia, hujui kule nimetoka, wewe mchungaji haujui hakuna mtu wetu kule serikalini, haujui hakuna yeyote ambaye anayenijua, haujui wewe mchungaji. Ndio, Yeremia alikuwa mahali kama hapo, na alikuwa na Bwana akamwambia, sikia Yeremia, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo lisilowezekana kwangu. Na mimi nawaambia asubuhi ya leo, mchana wa leo, jioni ya leo, Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo lisiloliweza. Mungu alikuwa na mpango. Na Mungu alikuwa na mpango gani? Haleluya. Mungu alikuwa na mpango anapowaambia mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo lisilowezekana. Mungu alikuwa na mpango ya kwamba atainua mfalme, atainua watu walio na uweza wakati wa kutimiza neno lake, wakati wa kutimiza ahadi yake. Mungu alikuwa anajua atainua mfalme. Haleluya. Aya, Mungu alikuwa anajua atainua mfalme, na si kuinua mfalme peke yake, kule ile inaitwa change of regime. Mungu alikuwa anajua atabadilisha utawala kutoka mikononi mwa Wakaldayo na ingie mikononi mwa Wamede na Wapasia. Kwa hivyo Mungu alikuwa anajua cha kufanya, na ndiyo alikuwa anamwambia mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo ambalo lisilowezekana. Kwa hivyo Mungu alikuwa anajua hatainua mtu, atainua mfalme, atainua utawala, atainua biashara, atainua chochote ambacho kitafanya kile ambacho Mungu anataka kifanyike kwa wakati huo. Nisikieni katika jina la Yesu. Wakati ukifika wa Mungu wa urejesho, Pastor Morris, maybe wakati huu si wa urejesho, ama jana haikuwa wakati wa urejesho, ama juzi haikuwa wakati wa urejesho. Ndio sababu haukuona chochote kinaweza kukusaidia. Nisikieni, ikifika wakati wa Mungu wa kukusaidia, ikifika majira ya Mungu ya kukusaidia, whatever is needed it will be in place. Whatever is needed it shall be in place. Wakati huo ukifika. Sasa hawa wanalinganisha wakati waliomo. Haleluya. Lakini Mungu Anaangalia wakati ambapo aliyosema na kile ambacho atakachokifanya, ambacho Yeremia na Yuda waone, ambacho sisi, mimi na wewe, hatuoni wala hatuwezi tukaona, wala akili zetu haziwezi zikaona katika jina la Yesu, lakini Mungu anakiona, na ndiposa katika jina la Yesu tunastahili tumwangalie Mungu aonaye mwisho tangia mwanzo. Yeye anaona mwisho tangia mwanzo. Kwa hivyo twastahili tumwangalie yeye aonaye mwisho tangia mwanzo katika jina la Yesu Kristo. Tukiangalia itakuwaje, tutavunjika moyo, tutakata tamaa. Kwa hivyo Yeremia alikuwa amekata tamaa, na Mungu anamwambia sikia, mimi najua la kufanya. Kwa hivyo Mungu akabadilisha mfalme na akabadilisha regime. Biblia inasema hivi, nisikieni, ni Mungu anayeinua wafalme, ni Mungu anayeinua watu sawasawa na majira ya kulingana na makusudi yake katika jina la Yesu. Wacheni waambie mchana wa leo na jioni ya leo, ulimwengu huu haujipeleki wenyewe, Pastor Morris. Huenda ikawa shetani ana system zake, huenda ikawa mwanadamu ana system zake, ni ukweli wana system zao, lakini ikifika wakati wa Mungu kufanya kitu, system ya Mungu it will take over na system ya Mungu ita overrule system ya shetani, na system ya Mungu ita overrule system ya mwanadamu. Mimi nataka niwaambie katika jina la Yesu, hata gavana anaweza toka mamlakani kwa ajili ya mtu mmoja wa Mungu aliyeokoka, ambaye Mungu anataka kufanya kitu na yeye. Mtu anaweza inuliwa out of nowhere kwa sababu ya mpango wa Mungu. Kampuni inaweza inuka, shirika linaweza inuka, nchi inaweza inuka kwa sababu ya Mungu kutimiza kusudi lake. Mimi nawaambia ukweli katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Akili zetu zirudi huku katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo regime kwa usiku mmoja Nebukadneza hakutarajia. Ni Belshaza, yes, Belshaza hakutarajia. Alifikiria wako salama, kila kitu kiko salama. Kumbe Mungu ana mpango wa kuinua Cyrus, haleluya, ambaye atatimiza mapenzi yake yote. Na Biblia inasema, sikia hili neno. Biblia inasemaje kitabu ya Ezra? Hili neno ambalo Mungu alilinena kupitia nabii Yeremia litimie. Hili neno litimie. Kwa nini Nebukadneza alianguka? Kwa nini ufalme wa Wakaldayo ulianguka, Pastor Morris? Uliangushwa na nini? Ulianguka kwa sababu neno alilolinena Mungu kupitia Yeremia litimie. Ndio nawaambia hili Mungu neno lake kusudi lake litimie, utawala unaweza poromoka, ufalme unaweza poromoka, ukaanguka kabisa. Biblia inasema ili neno litimie. Wakaldayo si ati ya kwamba kuna jambo lingine, ni hili neno la Bwana litimie. Na wacha nikwambie, huo ufalme haukuwa ufalme wasiwasi. Ufalme wa Nebukadneza si kama serikali ya Kenya, ulikuwa ni ufalme uliokuwa unatawala ulimwengu. Ilikuwa ni kama Marekani siku hizo, ilikuwa ni kama Marekani siku hizo, na waliangushwa na ufalme ambao hawakutarajia kabisa, wa Wamede na Wapasia. Pastor Morris, haulikuwa haujulikani. Wamede na Wapasia walikuwa hawajulikani. Superpower iliangushwa na wale ambao hawajulikani. Kwa nini walianguka? Ili neno alilolinena Bwana litimie. Wacheni waambie, ikifika wakati wa Mungu kutimiza kile amesema, hakuna utawala hauwezi ukaporomoka, hakuna ngome haiwezi ikaporomoka, hakuna shetani hawezi akaporomoka, hakuna laana iwezi ikaporomoka, hakuna uchawi uwezi ukaporomoka. Mimi nawaambia, chochote ambacho kimesimama, ikifika wakati wa Mungu kutimiza kile ambacho anachosema, ufalme uwaje wowote, mwanadamu awaye yoyote, chochote kile kimesimama kitaporomoka. Hili neno la Bwana lichukue nafasi, hili ahadi ya Bwana ichukue nafasi.
Hakuna yeyote. Gabrieli anakuja. Biblia inasema huyo mtawala alimzuia siku 21 mpaka Mikaeli akaja kumpigania. Haya mashetani ndivyo yalivyokuwa na nguvu, yalivyoshikilia hizi tawala, lakini kwa sababu Mungu alikuwa amekusudia, hakuna shetani inaweza simama juu ya kile ambacho Mungu amekusudia katika jina la Haleluya. Nebukadneza hakuwa mfalme rahisi, Belteshaza hakuwa ufalme rahisi, ufalme wa Babiloni haukuwa ufalme rahisi, lakini kwa siku moja pasipo kutarajia, kitu ambacho hakutarajia kikafanyika, wakaangushwa usiku. Biblia inasema hili neno alilolinena Yeremia litimie. Kwa hivyo ufalme uliangushwa na ahadi ya Bwana ya nini? Ya kuregesha wana wa Israeli Sayuni. Iliregeshwa, iliangushwa na neno la Bwana. Ahadi ya Bwana inaweza angusha chochote. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Biblia inasema huyo mfalme out of nowhere, out of nowhere. Biblia inasema Mungu alimuinua. Kwa hivyo hauoni atakaye kusaidia, au hatuoni atakaye tusaidia, lakini nataka niwaambie, somebody can come up out of nowhere. Out of nowhere, Pastor Morris, out of nowhere also, mtu usiyetarajia, mtu ambaye hukukusudia, out of nowhere anaweza inuka ili mapenzi na makusudi ya Bwana yatimie juu ya maisha yako. Kwa hivyo siku ya leo katika jina la Yesu tuangalie neno la Bwana, tuangalie ahadi ya Bwana katika jina la Yesu. Tutafute hiyo ahadi, tukimbishane hiyo ahadi, tukimbishane neno la Bwana, tusiangalie vile tulivyo. Unajua kwa nini Yeremia anauliza Bwana, na Bwana itakuwaje? Haya mambo atakuwaje? Aliangalia hali zao, wanasema kumebomolewa, kumechoma na tumeenda utumwani, itakuwaje Bwana, tutajenga hapa? Lakini Mungu anawaambia, sikia, mimi nionaye mwisho tangia mwanzo nina mpango. Kwa hivyo Mungu ana mpango na wewe, Mungu ana mpango nami, Mungu ana mpango na sisi katika jina la Yesu. Ni tuombe, tutafute kusudi na ahadi ya Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Na Biblia inasema Mungu alipomuinua huyu Cyrus, maana ndiye alimuinua Cyrus. Biblia inasema na Mungu akaweka moyoni mwa huyo aliyeinua. Kwa hivyo yule ambaye Mungu atakayeinua, maana ni Mungu anamuinua kwa kusudi, kwa kusudi la kusaidia mtu ambaye anastahili aregeshewe vilivyopotea kupitia huyo mtu, kupitia utawala, kupitia serikali. Maana ni Mungu anayeinua, na Mungu akiinua mtu anaweka makusudi yake, haleluya, katika moyo huyo mtu, hata kama alikuwa akufikirii, hata kama alikuwa akujui, lakini kwa sababu Mungu amemuinua kwa hilo kusudi, Mungu atauweka huo mzigo ndani ya huyo mtu, wakati huo atakukumbuka katika jina la Yesu. Haleluya. Njia zitatokea na kitu kitafanyika na kitafanyika katika jina la Yesu. Sema amen. Bwana asifiwe. Na Mungu akamwambia, wewe Cyrus, akaweka mzigo, enda unijengee hekalu Yerusalemu. Na kwa kuwa Cyrus hajui mambo ya hekalu, hajui mambo ya sasa, unajua mambo ya hekalu si ni Waisraeli. Kwa hivyo akapiga mbio, akaandika barua na akasema, sikieni, yeyote aliye katika ufalme wangu na ni Mwebrania, nimetangaza arudi Yerusalemu. Mungu amesema ajengewe hekalu, Warudi wakajenga hekalu. Sasa watajenga hekalu palipo makao? Hatajenga hekalu pasipo makao. Kuna kitu ambacho kilifanyika hapa, ningetaka tuangalie katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kuna kitu ningetaka hapa tuangalie. Biblia inasema na akatoa amri wapewe vitu ambazo mahali wanaishi. Alitoa amri. Kama Mwebrania anaishi Kitengela, watu wa Kitengela wote wakaamrishwa. Na siku zile hakuna kwenda kotini, si kama leo, haki zetu, haki zetu. Mfalme akisema toa, unatoa. Haleluya. Siku hizo hakukuwa na majenzi. Haleluya. Tusome Ezra 1:6 na 7. Nitasoma. Na watu wote waliokaa karibu nao pande zote wakawatia nguvu mikono yao kwa vyombo vya fedha, vya dhahabu, kwa mali, kwa wanyama Na kwa vitu vya thamani zaidi ya vile vilivyotolewa kwa hiari ya mtu. Tena Koreshi mfalme alivitoa vyombo vya nyumba ya Bwana alivyokuwa amevileta Nebukadneza toka Yerusalemu na kuvitia toka nyumba ya miungu yake. Haleluya! Sasa Bwana asifiwe. Imefika wakati wa urejesho, haleluya, wa kurudi kama Mungu alivyotangaza kwa kinywa cha Yeremia. Na Mungu akawaambia, sikieni nyinyi, hapa patajengwa tena, hapa patakawa na watu tena, hapa patakuwa hata zaidi ya vile ambavyo ilivyokuwa. Na ndio Mungu aliwaambia, sikieni, hekalu litakalojengwa sasa litakuwa na utukufu kuliko hekalu lile ambalo lilikuwa la mwanzo. Haleluya, litakuwa na utukufu. Mungu anawaambia Yerusalemu vile itakavyojengwa itakuwa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Maisha yako utakaporudi mahali itakuwa na utukufu katika jina la Yesu. Mimi nawaambia haya mambo yanawezekana katika jina la Yesu. Sikia, mfalme akasema kitu cha kwanza wapewe dhahabu. Mahali waliopo kila mtu apewe dhahabu, wapewe na fedha, na vile nasema nguzi, vitu mingi vya dhamana wapewe. Vinasema many precious things, wapewe wanyama, wapewe mifugo. Vinasema walibeba hata zile walipewa sayari zilikuwa nyingi kuliko zile ambazo mfalme alikuwa ameagiza wapewe. Kwa hivyo kuna zile mfalme aliagiza kila mtu apewe. Biblia inasema kuna zingine sayari, maana Mungu haliwasukuma hawa Wakaldayo wawapatie wana wa Israeli ili neno la Bwana litimie, wakawa na mali mengi. Biblia inasema naye mfalme akaenda katika nyumba ya Nebukadneza akatoa vyombo Nebukadneza alibeba za hekalu la Mungu akawapatia katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Wale ambao waliowachukua mateka. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wachani kuambie, ikifika wakati, nipungieni mkono. Ikifika wakati wa urejesho, nisikie. Vitu zilizoibwa kiroho, maana uibiwa kiroho, watu uibiwa kiroho. Ikifika wakati huo, zile ambazo ziliibwa kiroho, wale ambao walioiba, wale waliotumika kuiba, hata kama wamekufa, hizo vitu Mungu atazifuata na zitaregeshwa. Siwe siko kuzimu, siwe siko wapi, zitaregeshwa na zitarudishwa. Kwa hivyo aliyeibiwa akiamuka kiroho, walioiba wako matatani. Haleluya, wako matatani. Mimi nawaambia walioibiwa wakiamuka kiroho, walioiba wako matatani katika jina la Yesu. Ndio Biblia inasema mali ya udhalimu umea nini? Mabawa. Mali udhalimu umea nini? Mali udhalimu umea nini? Mali udhalimu umea mabawa. Na ndiposa mimi hurumia watu wanaoenda kwa uganga, wanaoenda kwa uchawi, wanaoabudu shetani, kwa sababu shetani ana cha kwake cha kupea watu. Pastor Morris ana cha kwake cha kupea mwanadamu, ni kile ameibia wanadamu. Aliyeibiwa amuke, bila tutaamuka katika jina la Yesu. Aliyeiba ako matatani, maana Mungu atasaka ni wapi vilipoenda, na Mungu ataregesha kule ambacho kilichokwenda katika jina la Yesu. Kwa hivyo vilivyoibwa vitarudi, na ndiposa unaona wengi wanapoenda watoto wanabaki, wanauza mashamba, wanauza manyumba, zinapotea, zinarudi. Ni njia ya kurejesha kwa wenyewe. Kwa hivyo chochote ambacho kiliibiwa kiroho katika jina la Yesu, wakati wa urejesho Mungu atasanya na atarejesha. Katika kitabu ya Isaia Mungu anaambia nyumba ya Israeli, na Mungu anaambia Cyrus, anamwambia sikia Cyrus, kuna mali iliyofichwa katika siri, na hii mali iliyofichwa katika siri anamwambia sikia ewe Cyrus, hii mali iliyofichwa katika siri nitakuonyesha imefichwa wapi. Hii mali ilikuwa imefichwa na Nebukadneza. Nebukadneza alikuwa na mali mingi, alikuwa na dhahabu nyingi, alikuwa na fedha, vitu ambavyo alificha katika siri. Lakini Mungu anamwambia sikia Cyrus, hiyo mali iliyofichwa katika siri Katika jina la Yesu anamwambia, sikia Cyrus, nitakuonyesha iko wapi. Kwa nini Mungu alimuonyesha iko wapi? Kwa sababu kuna watu wamefikia wakati wa uregesho. Kwa hivyo kuna mali iliyofichwa, kuna pesa zilizofichwa, kuna vitu ziko mahali katika jina la Yesu. Wacheni waambie, utajiri na pesa ina system katika ulimwengu wa roho huwa inafuata. Mimi nawaambia, mnaona hiyo watu wanakuwa matajiri, kuna system, Pastor Morris, kuna njia pesa huwa zinafuata, na Mungu akikuweka kwa hiyo system, basi katika jina la Yesu zinapitia kwako, zinakuwa. Kwa hivyo kuna mali iliyofichwa katika jina la Yesu, na hiyo mali ikifika wakati wa uregesho, Mungu anajua iko wapi. Zingine ziko katika mapawa ya kuzimu, Mungu ataleta katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Hallelujah. Be very careful when it comes to spiritual transfer. Be very careful, Jackie, when it comes to spiritual transfer. Wacheni waambie, spiritual transfer haina mambo mengi. Haina mambo, haina mambo, haina bugulumbakala mingi. Lakini if a spiritual transaction occurs na inakuwa transferred, it is sure. It is sure. Leo mtu anaweza kuwa na nyumba kama ile kubwa unaona mahali pale, ile kubwa, Pastor Morris, na ifanyiwe spiritual transfer, nawaambia bila itaondoka mikononi mwake hatajua. Ataishi kusema nilikuwa na nyumba, ataishi kusema nilikuwa na hii na hii, vile ilivyoenda hawezi akaeleza. Mimi nimeomba na watu wengi, nimepatana na watu wengi wengi sana, na kile mtu huwa anakuambia sijui niliisha namna gani, sijui niliisha na, sijui niliisha na. Haleluya, Bwana asifiwe. Haleluya. Ni vile mambo ya watu ni siri, huwezi zungumza mambo ya watu na iruhusiwi, it is not ethical, na siwezi. Lakini watu wengi wanaokuja waliokuwa matajiri ukuambia sijui vile niliisha, siwezi eleza niliisha namna gani, lakini nilijipata nimeisha kabisa, hata kula sikuli. Na mwingine moja aliniambia alikuwa na magari nafikiri 9, personal zinafanya kazi 7 na malori 2 zinafanya kazi, lakini anasema within 2 years ajui ilisha vipi. Kila akaniambia alikuwa na biashara kubwa, hata ni wiki hii kubwa kabisa, na magari yalivyoisha ajui, mpaka leo ni matendo. Hiyo ni uhamisho, it is spiritual transfer. Hallelujah. Unfortunately, nipungie mkono. Unfortunately, kuna wale ambao Pastor Morris vinakuwa transferred vikiwa mikononi mwao tayari, at least wameonja kidogo. Lakini kuna baadhi kama sisi silihamishiwa huko huko kabla sijafika kwetu. Hallelujah. Kuna wale ambao at least walikuwa na magari 9. Wana historia nilihoni magari 9. At least afadhali wao. Nilikuwa na mashamba at least. Lakini kuna baadhi ambao they were hijacked in the spiritual realm before manifestation. Na wengi hiyo ndio maisha anaishi. It was 1 to 6. Mimi nawaambia, nimeomba na nimeishi watu wengi, there was a spiritual transfer even before manifestation. Ukweli, there was spiritual transfer even before. Unajua, nipungieni mkono niwaambie. Unajua watu ambao angalau ili manifest wakaona kidogo wanaweza pigana, lakini ambao it was spiritually transferred na haikuonekana, anaweza fikiria hivyo ndivyo alivyo. Yule ambaye hakuona anaweza fikiria hivyo ndivyo. Na hivyo shetani anataka ufikirie ni maisha yako, ili usifanye lolote la kupambana katika jina la Yesu Kristo. Hivyo ndivyo Ibilisi alivyo. Lakini tuko na yeye bamba tu bamba, tuko na yeye bamba tu, tuko na wao bamba tu, tuko na wao bamba tu bamba. Bwana alipowarejesha mateka wake Sayuni, tulikuwa kana kwamba waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katikati ya mataifa, Bwana amewatenda mambo makuu, Bwana alitutenda mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Wacha niachie hapo. Sasa ni Daudi anatoa story, anaangalia vile wana wa Israeli wakati ambapo Mungu amewatembelea wakiwa njiani, bado hawajafika kule wanakokwenda, na anasema walikuwa wanaangaliana, wanaulizana, lakini ni ukweli ama tunaota ndoto? Ni ukweli ama tunaota ndoto? Kwa nini walikuwa wanaulizana mambo kama haya? Haleluya! Wacha nikwambie, Mungu akiamua uregesho, Pastor Morris, kuna mambo unaweza angalia ukauliza, is it true? Am I dreaming? Ni mimi ama si mimi? Bwana asifiwe. Maana ile spindi vitu zitakuja nayo, ile spindi biashara itakuwa, ile spindi pesa zitakuja, ile spindi mambo yatatendeka maishani mwako. Utauliza, ni kuota naota ama ni ukweli? Unajua kwa nini hawa wanaona kama wanaota? Maana wakiangalia wana dhahabu tele. Maana kila mmoja, Pastor Morris, alipewa dhahabu. Biblia inasema kila mmoja alipewa dhahabu. Mfalme alisema kila mmoja apewe dhahabu, watu wanaoishi hapo wampe dhahabu. Kwa hivyo kila mmoja alikuwa na dhahabu, kila mmoja alikuwa na fedha, kila mmoja alikuwa na mifugo. Sasa wanaangalia zile mali wako nazo. Tena kitu cha pili, wako huru, wanaenda kwao. Sasa wanashangaa, ni ukweli si ukweli? Nataka nikwambie katika jina la Yesu, Mungu atakapofanya uregesho, basi kuna watu wataona kama wanaota. Kuna mwanaume ako hapa Syokimau. Haleluya, ako hapa Syokimau. Mungu alifungua njia ya hii ya event inaitwaje hii? Hawa watu wa event. Mungu alimpa njia Pastor Morris. Alikuwa anashinda shinda yenyewe. Maana hata kazi za mijengo alikuwa hapati. Unajua watu wanaambia watu ukiwa na shinda, yeye mnaangalia muona kama mchezo. Unaweza kosa. Ukiwa umefungwa, uende kwa county government, waambie nataka ya kufungua manu. Nawaambia hakuna. Uende kwa mjengo, waambiwa hakuna. Sasa yeye anasema paka kwa mijengo alikuwa hapati kazi. Analala njiani, analala kila pahali. Na Mungu akampa idea ya hisi ya event. Akaanza pole pole kwa za watu. Mwishowe akapata mahema. Mwishowe akapata public address na kila kitu. Akawa na kampuni yake. Within 3 years akaanza kupewa big event. Mungu akafungua mlango tu. Akaanza kupewa big event. Mlango hivi tu ukafunguka. Kwa county, kwa nini na nini, yeye ndiye ana decorate. Pesa. Unaona occasion moja ama sherehe moja anasingisha milioni 5 ama milioni 10. Na Mungu akamsaidia akanunua plot Syokimau. Anasema akajenga nyumba. Anasema akiingia huwa anasimama kwa geti. Anaiangalia, anauliza, lakini nyumba wewe ni wangu ama naota? Wewe ni wangu ama naota? Haleluya. Bwana asifiwe. Anaisalimia mwanzo. Haleluya. Lipewa story wakati wa njaa ya 1984. Kuna watu walitoka mahali fulani na wakaenda mahali fulani ambapo Pastor Morris njaa ilikuwa kali sana kama kwao. Mahali walienda kulikuwa kunapatikana uchi.
Wa mahindi kama chakula, na kwa sababu alikuwa amekaa njaa siku mingi, akapewa uji. Kabla haijaikunywa akaiambia uji, "Habari yako, sijakuona muda mrefu." Akaipatia salamu. Haleluya, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Wewe unacheka, lakini kuna mambo ambayo Mungu atatenda mtu aone kana kwamba ni ndoto anaota. Tuombeni uregesho katika jina la Yesu. Tuombeni tukae mahali ambapo Mungu alitupatia kuwa. Wacha tusome kitu. What the plan of action. Tuende kitabu cha Danieli, Danieli 9 na Isaia, Danieli 9 2 mpaka 3. Kwa sababu ya muda mwingine atufungulie Isaia 62 6 and 7. Isaia 62 6 and 7, alafu tutasoma Danieli 9 3. Mtu atufungulie Isaia 62 6 to 7. Na mimi nisome Danieli 9 2 and 3. Plan of action, kwa sababu ya muda sitaki tuchelewe. Nitasoma. Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli, kwa kuvisoma vitabu nilifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuitimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nilimwelekea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia ya maombi. Nikamwomba Bwana, e Mungu wangu, na kuungama. Sitaendelea zaidi hapo. Tusomewe Isaia 62 6 to 7.
The Bible says that I have posted watchmen on the wall, on your walls, Jerusalem. They will never be silent day or night. You who call on the Lord, give yourselves no rest, and give him no rest till he establishes Jerusalem and makes the praise of the earth, her the praise of the earth.
Amen. Bwana asifiwe. Nipungieni mkono sasa. Nimewambia kuna jambo naishi ndani ya moyo wangu na si jambo rahisi. Hakika nina mzigo mkubwa wa maombi, kwa sababu ninapoombea watu nahisi kitu ambacho njaa unahisi. Sisemi wewe ndio unaona unasinzia, naishi kitu. Haleluya, nahisi kitu. Watu wengi walikuwa hijacked before manifestation. Afadhali hawa wanasema nilikuwa tajiri nikaisha, lakini many walikuwa hijacked before manifestation. They were spiritually hijacked. Hatima zao, maisha yao, they were spiritually hijacked before manifestation. Na nimesema hii ni hatari, maana atafikiria ndio maisha yake, atafikiria ndio hali yake, isipokuwa mwingine aliye na uwezo wa kuona kiroho aone ya kwamba haya si maisha yako. Where I am, I'm supposed to be somewhere. Kama mwingine apate ufunuo akuchochee uinuke katika jina la Yesu. Lakini kama sivyo, utakaa hapo ukifikiria hiyo ndio kipimo chako. Unajua, tulipokuwa high school, sasa kuna vijana walikuwa wanajicomfort, hawataki kusoma, especially kama mtihani umekuja mgumu. Walikuwa wanasema ni nchore, yani graph ilichorwa kitambo, kwa hivyo hakuna kujisumbua. Ilichorwa na nani? Inategemea ilichorwa na nani, na kama ilichorwa na shetani. Walikuwa wanasema hivyo, Pastor Morris, ni nchore, yani grafu ilichorwa kitambo, hakuna kujisumbua. Kile nitapata ndicho nilikusudiwa kupata. Uongo. Si kila kitu unapata ilikusudiwa na Mungu. Si maisha yote mwanadamu anaishi yalikusudiwa na Mungu. Na kama ilichorwa na shetani, si ya Mungu. Haleluya. Sasa Danieli anasema alipokuwa anasoma vitabu, maana Danieli ni mmojawapo alikuwa amechukuliwa Babylon. Na Danieli, kwa sababu ya Mungu kuwa pamoja naye, alikuwa na mamlaka. Anasema kwamba maana Mungu alipeana hesabu ya miaka 70. Na Danieli akasema, nikamwendea Bwana kwa sala, kwa maombi, kwa kufunga na kutubu kwa ajili ya Israeli, nikimuuliza Bwana maswali, itakuwaje na Israeli?
Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu alipeana ahadi, lakini palikuwa na mtu wa kukumbusha Bwana na kulilia Bwana kwa ajili ile ahadi ili itimie. Nitawaambia kitu. Mungu anaambia Yerusalemu tena katika Israeli, anamwambia sikia Yerusalemu, nimekuchagua wewe kwa mataifa. Lakini anawaambia sikia Yerusalemu, hakuna kitu nitatenda moja kwa moja, lazima kutakuwa na watu wa kunikumbusha. Na Isaya anasema nyinyi mlioinuliwa na Bwana kama waombezi, na nyinyi mlioinuliwa hapa kama waombezi, kama mimi Mungu hakika amenipatia mzigo. Hiyo ni hakika kabisa, sindangani, katika jina la Yesu Kristo. Na nitaomba, nitamuona Mungu. Na kama wewe Mungu amekupatia mzigo, Isaya anasema sikizeni nyinyi mnaolia kwa sababu ya Yerusalemu, msinyamaze wala msiache Bwana anyamaze hadi atakapotenda kile ambacho amesema. Bwana anaahidi, lakini lazima kuwe na mwanadamu atakayeomba kwa ajili ya ahadi. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani tuombe katika jina la Yesu Kristo na Bwana asitende moja kwa moja? Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa nini tuombe na Bwana asitende moja kwa moja? Kitu cha kwanza, hata kama Bwana ameahidi, tunampatia idhini kama wanadamu wa kutenda kile ambacho ameahidi. Usitarajie Bwana atakuja tu akulazimishe ahadi yake njaki, lazima umpe idhini. Ndio sababu tuombe, lazima tumpatie Bwana idhini ya kutenda kile ambacho ameahidi katika maisha yako. Lazima umuombe, umpatie idhini. Kitu kingine hali ni tujue ni Bwana aliyetenda katika jina la Yesu. Na jambo lingine lazima, haleluya, Bwana asifiwe, tunyenyekee kwake Bwana katika jina la Yesu. Sasa nimewaambia, nikiomba mimi kuna mambo naona. Hata sasa nikiwa naomba, nilikuwa naona, sijui nilienda wapi, lakini siwezi eleza. Unajua Paulo anasema alienda mbinguni, lakini bila alivyoenda anasema mimi sijui. Sijui. Anasema sijui kama nilienda katika mwili, sijui kama nilienda katika maono. Anasema lakini kitu najua nilienda mbinguni. Vile nilivyoenda sijui kama nilienda na mwili ama na maono. Lakini anasema mbingu ya tatu huko nilifika. Kwa hivyo mimi sijui vile ninavyoona, siwezi eleza. Lakini napoomba naona utele, naona utukufu, naona kujaa. Haleluya. Kuna mtu nilimwambia tukiwa tunaomba Friday, sijui nilionaje. Yeye ni mwembamba, lakini nimeona amekuwa kibonge, amevaa nguo very expensive, anasaa very expensive. Hata ukimwangalia anakaa tajiri, anakaa very rich, very wealthy. Ukimwangalia unajua kuna watu wananuka utajiri. Haleluya, Bwana asifiwe. Kuna mhubiri mmoja alibarikiwa na mtu na akamwambia utanuka pesa na utakufa ukiwa unahesabu pesa. Na hiyo kijana alikuwa wa mjengo wa koroga, Pastor Morris, si fundi, alikuwa wa, nawaambia ukweli watu naojua mimi, alikuwa wa koroga, wa kukoroga. Na kaenda akabariki mhubiri, sijui alimfanyia nini, akamwambia wewe utakuwa unanuka pesa, pesa zitakutangulia na utakufa ukiwa unahesabu pesa. Huyo jamaa leo hata kumfikia si hata kwamba ameajiriwa, Ni kampuni zake, ni mkulima na ana kampuni zake, mpaka ufanyiwe appointment, ni bilionea. Mimi nawaambia, haleluya. Lakini alipoambiwa hivyo, kuanzia hapo aliomba, alipigana. Kwa hivyo kuna mambo nayaona kuhusu watu hapa sasa yananisumbua katika jina la Yesu. Kuhusu kanisa nayaona, lakini ukiangalia physically what you are seeing is contrary, opposite kabisa ya kile unaona kiroho na kile kinatendeka. Mungu ni kweli, neno lake ni kweli. Inasema ili neno alilolinena kwa Yeremia litimie. Mungu akaangusha Nebukadneza, akainua Cyrus. Lakini kulikuwa na watu nyuma ya pazia walikuwa wanaomba. Hiyo kifungu ni vile nimesahau, Kuna watu walikuwa wanaomba nyuma ya pazia, walikuwa wanamulilia Bwana, walikuwa wanamuita Bwana. Mungu anatimiza ahadi zake ni za kweli, lakini lazima tuwe na watu wa kumulilia Bwana, kumpatia Bwana idhini. Na mimi nawatuma leo katika jina la Yesu Kristo. I wish, na naomba Mungu tuone kile naona. Na wewe usikae, usitulie, omba sana katika jina la Yesu. Kwa magoti mwambie Bwana, hiki na kiwe kwa mkono wako. Uregesho, uregesho, uregesho wa maisha, uregesho wa hatima, chochote ambacho ni cha kwetu inawezekana. Nimewaambia huyu jamaa hapa sio Kemau, Pastor Morris, ni wale watu hata ukienda kutafuta mjengo unaambiwa hakuna kazi. Maana sikia watu wanasema siuende kwa mjengo, siuende kwa mjengo. Nani aliwaambia kazi kwa mijengo zinapatikana ovyo ovyo? Maana watu wamechukulia mjengo ndio ile kazi rahisi kabisa mwanaume anaweza pata. Ni wengi wanaenda kwa mjengo wanaregeshwa, wanaambiwa hakuna kazi za kufungua mano kule Nairobi, wanaambiwa hapana, hakuna kazi. Bwana asifiwe. Ukiwa umehamishiwa kiroho hata ya kujivolunteer kwa Red Cross unaambiwa hakuna. Bwana asifiwe. Nawaambia ukweli, nasema pale nina makaratasi, nataka kuvolunteer, sitaki nilipwe. Unaambiwa hakuna nafasi ya kujivolunteer hata kama ni bure, maana ilihamishwa kiroho. Lakini huyu nawaambia ukweli, hata za mjengo alikuwa hapati Pastor Morris, na akaamua ataomba, atatafuta Bwana, na akapata mahali kwa event ndogo ndogo, akaanza kupuliza baluni, kupanga panga baluni, kubeba zile chuma nini nini nini, na hapo ndio Mungu alimsaidia akaanza yake. Leo anaitwa event kubwa kubwa. Kama hapa tukimuita hawezi kuja, hawezi fanya kazi 3,000. Maana 3,000 haitoshi hata kuweka gari zake mafuta. Anaenda saa 500,000 kwenda juu milioni. Bwana asifiwe. Hebu niwaulize, kama kuchukua hatua aombe, alilie Bwana. Haleluya. Mimi naomba katika jina la Yesu, tusimameni. Si Mungu atufungue macho ya ndani katika jina la Yesu. Si Mungu atufungue macho kama kanisa. Si Mungu atufungue macho kama kanisa, kama watu binafsi, tuyaone maisha yetu. Tukiyaona maisha yetu, tukiona hatima zetu, hatutatulia, hatutapumzika. Ndio Mungu anaambia hawa watu, msipumzike wala msipatie Mungu pumziko. Unaona hicho kitu ambacho unapigania, so mimi nakiona, nitaomba, nitaomba, na wewe omba katika jina la Yesu. Kwa hivyo intercessors, kuanzia sasa mimi sitawapatia ratiba ya maombi. Naomba Mungu awatie mzigo. Hiyo kitu nao nitaomba. Mungu awatie. Anasema nimeinua nini? Walinzi. Nimewaweka nini? Mzigo. Kitu cha kwanza, Mungu akupatie mzigo wa hatima yako. Maana wengi wenu hapa umebeba hatima za watu wengi. Kuna watu kule barabarani, watoto wako shule, kumbe aliyebeba hatima zao ni Pastor Morris. Mungu anajua atakuwa na kampuni. Mungu anajua John atakuwa na kampuni, Oso atakuwa na kampuni. Tumebeba hatima za watu wengi. Huyo kijana sinakwambia alikuwa anaenda mjengo anafukuzwa. Mambo kwenda hakuna kazi hapa. Lakini alipoomba, alipoingia, ameajiri watu wengi. Ameajiri madereva, ameajiri wapishi wa kupika, ameajiri watu wa kudecorate, ameajiri watu wengi, anawalipa mshahara. Hata wewe inawezekana. Na kama vile Mungu aishivyo iwezekane katika jina la Yesu. Hautakufia ipisendi. Hautakufia ipisendi. Sema sitakufia ipisendi. Wanaofanya ipisendi, sema sitakufia ipisendi. Yeah. Wanaouza mboga, sema sitakufia kwa kibanda. Ona Kuri anacheka. Kuri anasema sitakufia kwa kibanda. Na maanisha utamalizia uzee wako kibandani. Sisemi utakufa kesho, hapana. Kumalizia maisha ukiwa mzee kibandani, tumekataa. Kibanda si mbaya. Tuanzie hapo. Lakini tusonge mbali.
Tuwe tuna distribute katika jina la Yesu. Kwani hatuwezi kuwa maurusela sisi? Hatuwezi pelekea makampuni. Na rafiki yangu, lakini ananisikiza, wacha nisiseme. Kwa sababu ananisikiza huyo, wacha nisiseme. Lakini tulikuwa tunaomba sana apate kitu ya kufanya na apate kazi. Na last year kwa njia ya miujiza Mungu akamjalia. Mungu akawa anapeleka vitu kwa na akaniambia kwa siku akitengeza pesa kidogo ni 5,000. Si sales finder. John Finder. Kwa siku, Pastor Morris, kwa siku anatengeza pesa ngapi? Faida ya chini. Na anapeleka kila siku. Maana ni vitu vinahitajika hapo mahali. Na avoid ile asije akasikia. Maana haja niambia nishuhudie. Na ni mambo tu ya last, si last year, nafikiri ni mwaka huu.